Yes, mtazamaji wa Bona TV kupitia exclusive, tuko kipande cha Sinza ambapo leo tumekutana na Latifa. Kuna jambo lake kubwa amekuja kulifanya siku ya leo. Atatuambia mwenyewe kwamba tumekutana hapa kwa sababu gani na kwa ajili gani. Mimi naitwa Salai Classic. Niaje?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Fresh. Kuna mtu anakuangalia sasa hivi, labda unamwambia leo tumekutana hapa kwa ajili ya kufanya nini?
Leo tumekutana kwa ajili ya uzinduzi wa duka langu linaloitwa Paradise Trend lililopo Sinza Makaburini, karibia na Frank Knows. Ndio shule iliyotuleta hapa. Yeah.
Kuna biashara nyingi hususan kwa watoto wa kike, kuna makeup, kuna nywele, kuna mambo mengine, lakini umeamua kuingia kwenye kuuza nguo, labda ni kwa sababu umeingia huku na kuacha vitu vingine.
Nilikuwa na wish zamani sana niwe na duka, niwe yani ninawavalisha watu kwa sababu mimi mwenyewe napenda kuvaa. So nilikuwa na wish niwe na duka langu la nguo.
Nguo zako ambazo unauza dukani ni kwa ajili ya wasichana ama wasichana na wavulana ama watoto ama saizi zote zitakuwa zinapatikana kwa faida ambaye anatuangalia?
Okay, nguo ambazo zinapatikana hapa ni za wasichana na wavulana. Ni za wakubwa, si watoto. Yep.
Nchi gani unatoa?
Natoa China. Yep, natoa Uganda pia, Kampala. Natoa pia Thailand pia kidogo, sio sana.
Changamoto zipi ambazo umekutana nazo mpaka leo na unafanikisha ili kufungua ofisi yako ambazo kila ukikumbuka huwezi kusahau kwamba da, nilipitia hiki kwa ajili ya kufungua duka lakini leo nimefanikiwa?
Changamoto nyingi sana. Changamoto nyingi sana. Kodi changamoto, wapi kutoa mzigo airport changamoto. Changamoto zipo nyingi tu yani. Hivyo yani tunakabiliana nazo hivyo hivyo.
Kipindi kabla hujafungua duka, labda uliwahi kumuona mdada gani au mtu gani anafanya biashara zini ukatamani au ukavutia ukasema na mimi ipo siku nitakuja kufanya kitu kama kile?
Okay. Kuna mdada mmoja alikuwa anaitwa Lisa, yuko Tabata. So yani yule alikuwa anani-inspire sana na duka lake. Nikawa napenda sana, nikawa namuuliza maswali, umefanyeje, imekuwaje, umefungua duka, umeanzia mtaji wa bei gani? Hivyo yani. Kwa hiyo yani akawa ananiambia nimeanzia mtaji wa kiasi fulani, sijaanzia mtaji mkubwa mpaka nimefikia hapa. Nikaona na mimi ninaweza, why siwe, yani kwa nini nisiweze? Nikajiona ninaweza, so na mimi nikawa najikongoja hivyo hivyo kidogo kidogo. Mwisho wa siku nikafanikiwa na ndoto zangu. Ingawa hazijakamilika hivyo, ila namshukuru Mungu.
Unaonekana ni msichana mdogo lakini tayari unamiliki duka, una gari kali. Labda kabla ya hapo ulikuwa kuna mishe gani au vitu gani ambavyo vilikuwa vinakusogeza mpaka leo umefanikiwa kupata vitu kama hivi?
Vipo vingi kwa sababu nyuma nilikuwa najishughulisha na bidhaa zangu zikupo, nauza t-shirt zangu zilizokuwa zimeandikwa logo yangu. So ndo kitu ambacho nilikuwa najishughulisha sana. Pia mamangu, asante kwa support yake, amenisupport sana mpaka nimefikia hapa. Pia na boyfriend wangu amenisupport sana mpaka nimefikia hapa. So namshukuru mama, namshukuru pia na yeye.
Kuna msichana ambaye anakuangalia naye anatamani kuwa kama wewe au kufika kama wewe ulipo. Kitu gani unamwambia?
Kitu ninachomshauri ni kwamba asidharau kitu ambacho alichokuwa nacho. Azingatie sana ndoto zake, asikatishwe ndoto na mtu yoyote yule akaja akaambiwa huwezi kufanya hiki, hapana. Tukiwa tupambane, simamia ndoto yako pale ambapo ipo, simamia hapo hapo.
Kitu cha mwisho ambacho natamani kuzungumza.
Kitu ambacho cha mwisho nawakaribisha tu katika duka langu hili jipya lililopo Sinza Makaburini, mbele ya Frank Knows. Hivyo.
Instagram.
Instagram tunatumia Paradise Trend.
Mimi nikushukuru kwa muda.
Nikushukuru pia. Karibu pia ununulie wifi.
Nitanunua.